TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Sheikh, kwa idhini yako nilikuwa ninakuomba tuache uwanja wa dakika kadhaa wa maulizo, na katika maulizo tutapata madarasa mengine. Naomba idhini yako Sheikh. Kina mama, maulizo. Mimi huwa sifungi Jumamosi. Huwa sifungi Jumamosi, ila tu pale Jumamosi itakapokuwa imeangukia siku ya Arafa. Ndio msimamo wangu, na kwa hilo siwezi kubadilika. Tumekwisha andikiana na kuradiana na mashehe wengi juu ya hilo. Mimi nimesema imetosha, maana ilifikia nafasi na tukano. Shehe mmoja tulipelekeshana juu ya jambo hilo, tunarusha narusha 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 narusha. Sasa wao wana mapenzi naye, tena vijana wa huku huku maskini. Siku namzika mama yangu, dishi hapa nimecheza, nimekuwa tu kama zuzu hivi, nakaa sehemu sina nguvu, kwa sababu mi mama yangu sikupata kukaa naye sana, sijapata kukaa sana na mama yangu. Nimeenda Arabuni nikiwa mdogo, nimerudi nikawa nafundisha ngozi. Akaniona mwanasiasa mmoja akaniingiza kwenye siasa, nikaanza kuwa na kazi ya kwenda huku kule, kwenda huku kule. Nikaamua kwenda nyumbani Tanzania. Mama akawa yupo mbali na mimi. Yuko mcha Mungu mmoja, huyu bwana akinitangulia kufa, nitazizungumza historia zake, wallahi hakuna mtu atakayevumilia hapa kutokulia kati yenu nyote. Ana karama za ajabu. Mimi namfananishaga na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Huyu bwana hamjapata nafasi ya kuishi naye, ana mambo ya ajabu, lakini huwezi kumjua mpaka uwe naye karibu. Mungu akimchukua mbele yangu nitasema mambo mengi. Toshekeni na hili moja. Amekuja kuomba visa za mahujaji mwaka juzi, akanyimwa. Nikamwambia twende sehemu tukale, akakataa. Ulaji wake huwa anaanza kula kichwa cha samaki, siku anaamua kula, anapenda samaki na ubwabwa. Anaanza kutafuna mifupa, kichwa kizima anamaliza. Akishamaliza, muhurumieni mtoto huyo, mtoto maskini malaika huyo, au nileteeni naye huko. Akishamaliza ndo anaanza kula minofu ya nyama. Siku moja amenyimwa visa, anaandaa sasa kurudi tu kwenda kuchukua pasipoti zake, arudi awambieni tu kwamba huu mwaka hakuna hija. Tunakaa tunakula, akalia akasema, ewe Mwenyezi Mungu. Akanambia, Sheikh Mustafa, kama mimi nilimtendea wema mama yangu, nikamfanyia wema mama yangu, Mwenyezi Mungu nakuomba nisaidie watu wa Burundi wapate visa. Siku ya pili alipata visa. Na siku nyingine kama ningelikuwa peke yangu, ile siku nilikuwa naondoka kwenye mambo ya visa. Nyie msioni mnakwenda kuhiji Maka mkadhani haya mambo ni mepesi. Hapana. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu ampe kwanza uhai, sababu ghafla akiondoka tutatetereka sana. Naendesha gari kwa speed, Sikutazama kibao kwamba hii njia hauruhusiwi kupita. Katikati ya jiji la Dar. Mimi ninakwenda mwendo kasi na kuja imebeba watu 200, gari la mwendo kasi na kale kagari kangu mimi, kusingetoka ila mifupa tu. Nikapiga break. Yule dereva akasimama. Akaja akatuzonga. Yule shekha akawasha taa. Sisi tukamwomba radhi. Nikageuza gari nikaondoka. Alikuwa yule dereva amekuja kwa ghadhabu, halafu akaondoka kama sisimizi. Karama za huyo shekha. Nyingine, tumenyimwa visa. Mnanyimwa sana nyie. Utamkuta kila wakati tuko kwenye simu, kila wakati kwenye simu, anauza mpaka chakula kinapoa. Tukaenda ubalozini, dakika ya mwisho tumefika pale, akaingia. Mimi nikaona nisizime gari, niache baridi baridi kwenye gari, kiyoyozi mnaita climatizer, nikaiacha. 3 asubuhi mpaka 8 anakuja anagonga dirisha, na mimi tayari niko kwenye usingizi, naota kama ninaogelea kwenye bahari ya Atlantic. Vipi Sheikh? Kuna bishara njema? Akanambia naam, nimepata visa. Lakini kabla ya kuingia aliniambia ndoto aliyoiota. Ajabu sana, ajabu sana. Nichukue fursa kumwombea dua mwalimu wangu kipenzi changu Sheikh Jamali Saleh, Allah amhifadhi, Allah amlinde, Allah amridhie, Allah ampe umri mrefu usio na maradhi, na Allah amuongezee maono, na Allah amuongezee kubuli. Siku ya Jumamosi sifungi, wallahu aalam. Lakini kuna mashehe wanajuzisha, ila mimi hapana, sifungi Jumamosi. Naam, ulizo jingine? Ulizo.
Nilikuwa nataka kuulizia hapo hapo Sheikh, kuhusu hiyo yaumu sabti.
Naam. Naam.
Nimesikia unasema kama ikiwa kama ni yaumu Arafa unafunga, lakini baadhi nasikia hata ikuwe ni yaumu Arafa la yajuz.
Naam. Taban. Taban, naam. Lakini pale walipotofautiana wanazuoni ndo kwenye rehma, huwa ninapata uoga sana. Huwa inapata uoga sana, napata uoga, naona nijikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, hasa hiyo siku ya Arafa. Lakini maulama baadhi yao wamekataa hata siku ya Arafa. Sasa ukifunga na ukawa na malengo hautoadhibiwa, na ukiacha kufunga, hiyo ndio sunna ambayo iliyotajwa, kutokufunga siku za Jumamosi, ila ile funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sah ya Sheikhati al-Fadila, walioyasema ni maneno muhimu, na mimi nafurahi kuona mnayafanya. Mimi Dhulhijja ninafunga, lakini hakuna hadithi ambayo inaniruhusu, lakini nimeweka tu katika yale matendo. Ila ilipofika Jumamosi leo, na hata kama kuna mtu anakaubwabwa nyumbani, hamna shaka akiniletea, na shekhe hapa takatandika sawa sawa. Asante mama. Naomba Mwenyezi Mungu akuridhie.
Umesoma Qur'ani, umehifadhi juzu ngapi?
Sita tu.
Kuanzia juzu gani?
Mpaka rukuu na rukuu mwanzo.
Naam. Hivi ni sura gani uliipenda sana? Naam. Sura gani uliipenda sana? Niko tayari kwa kuwa sikujui, hunijui, wala hakuna umuhimu wa mimi kukujua na wewe kunijua. Kama Bihaja ataridhia, mimi ninaomba nikusomeshe kupitia mtandao Suratu Nur. Naam. Bibi Aisha alihimiza wanawake hata wanamume waisome Suratu Nur na tafsiri yake. Lakini nitapenda tuanzie qad sami'a qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Laqad sami'a Allahu. Naam. Hiyo naipendaga. Mimi nina watu nawasomesha Zanzibar, wengine wapo Marekani kupitia mtandao, wallahi siwajui hawanijui. Mimi nilipofika tu kule nilimkuta mmoja yuko na wakina mama uwanja wa ndege, akanambia unanijua? Nikamwambia hapana, mimi ni ule mwanafunzi wako. Sasa kusoma kwa WhatsApp unasoma vizuri sana, maana ninachukua aya moja ninakurushia, ninakwambia isome, unaisoma, halafu ninakuandikia maandishi na yapiga picha, kisha ninayakusomea vizuri tafsiri yake kwa Kiswahili kwa wiki mara tatu mpaka mwaka mmoja tukiwa hai utakuwa umefika mbali. Na uwe na ka group, ni vizuri tusome kwa magroup. Na wewe baada ya hapo na wewe utafute wengine uwe unawasomesha. Na muulizo jingine, uliza bibi.
Ulizo lingine shekhe, nilikuwa naulizia kuhusu yaumul Arafa. Mtu anaweza akatia nia mbili kufunga ile siku.
Naam.
Mtu anaweza akatia nia mbili katika ile siku ya Arafa kufunga, akafunga Arafa na akawa amelipa siku yake ambayo alifunga Ramadhani.
Naam. Wanazuoni wengi wanakataa. Wanasema lipa deni kwanza alafu funga. Sasa siku zote hizi ulikuwa wapi? Ikiwa kama mtu haswaliwi kwa deni ya pesa tu 30,000 alikopa kudukani, itakuwa wewe una deni la muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo.
Hapo hapo tunafuata, tunaambiwa Bi Aisha alisema kulipa, mtu anaweza kalipa hata wakati wa Shaabani, sio makosa.
Ndio aliyesema nani? Aisha. Jamani, humu kuna mtu anaitwa Aisha? Mimi sijajua namkusudia Aisha gani,
Aisha
radhiallahu anha. Hivyo ndio inapendeza mama.
Mwenyezi Mungu
Ni kweli hadithi hiyo nilikwisha iona, athari hiyo nilikwisha iona. Nilikwisha iona, lakini Aisha mkewe Mtume ni wewe? Tusichukui ushahidi wa yeye kufanya jambo halafu tukazembea. Ninachokikataa hapa ni kuzembea. Kwa hiyo Aisha si wewe, yule ni mwingine. Mfano, kuna mtu aliwahi kuleta ushahidi wa kumziwia mwanaye kuoa, wakanifuata nyumbani, akasema, shekhe, mimi sitaki mwanangu aoe nyumba. Nikamwita kwanza mzee nje, nikamwambia mzee, unamziwia sioi kwa sababu labda unashaka ule mama uliwahi kumweka kipulizo tumboni mwake ndio akazaliwa huyu mtoto, lakini hutaki kusema kama huyu mtoto wa kike ni wako.
Akasema hapana, hii familia mbaya tu. Lakini shekhe, mbona unapeleka maneno mbali? Mbona Umar alimwambia Abdullah ibn Umar mtoto wake asioe na akaacha, amtaliki mke wake akamwacha. Mi baba nimesema, nilimuuliza wewe ni Umar ibn al-Khattabi? Radhiallahu anhu. Yule ni mtu mwingine. Kama aliwahi kuzungumza na jeshi lake liko kilomita 3000, yeye yuko anahutubu mimbari hapa, alafu akasimama akamwambia kamanda, hawai haraka upande mlima, au maadui zako wanataka kupanda mlima. Na yule kule sauti anaisikia, ndio afande, acha nifanye hivyo. Omar anazungumza na mtu kilomita 3000. Kwani unadhani ama simu wazungu wanatoa pesa? Wanaiga tu kwetu sisi, wakipata kitu wanaingia wanatengeneza kitu. Naam. Usilimbikize madeni ya mwezi wa Ramadhani, haipendezi, ila utakapokuwa tu una udhuru wa kisheria. Una udhuru wa kisheria. Siku moja nilikuwa Muinga, mimi na kipenzi changu Al-Habib Sheikh Abdi John, Allah amhifadhi, naye ni mmoja katika watu wema mashaallah. Sasa mimi nilikuwa naumwa na tulikuwa na shekhe mgeni, lakini sipendi kusema ametoka nchi gani. Yule shekhe akagoma, kama anasema naumwa umwa, mimi siwezi kwenda kutoa mawaidha. Kaambia Sheikh Abdi, twende nikatoe mawaidha. Kanaambia shekhe unaumwa. Nikaambia acha nifie pale mbele. Nikazungumza na hili neno nimemsikia mara nyingi shekhe analikariri. Mimi nikiumwa ugonjwa wa kutokwenda kutoa mawaidha, kutakuwa kumekucha. Halafu kwa sasa hivi nina mambo. Sasa hivi mimi ninatoka nyumbani mwezi wa Ramadhani saa 5:30. Toka Mwembe Chai napiga zangu mguu, gari naiacha hapo. Nakuja Mapipa, ninaendelea, ninafika Jangwani, natembea, nafika Faya, nachukua barabara ya Lumumba, ninakwenda huko mpaka sehemu wanaita Mandi Restaurant, nakata kulia, msikiti wangu wa Mtoro huo nauona, naingia msikitini, ninaswali tahiyatul masjid, nafungua begi langu, naanza kusoma. Basi kwa nini ninajidhili kutembea kwa mguu? Huwa tu nataka kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu njia zote ninazopita ninakwenda namwomba Allah msamaha. Naam, ulizo jingine? Kama kuna lingine uliza.
Lakini iko nje ya mada, iko nje ya mada.
Naam. Hata yote tumezungumza yako nje ya mada.
Nilikuwa naulizia kuhusu mfano kama hivi niko kwenye swala, niko na kimu swala, nataka kuswali na kile kad qamat salat, kad qamat salat au hayya ala salat, hayya ala falah, eti haijuzu mpaka nifanye hivi.
Naam. Ulisikia au umesomeshwa na mtu
Nisikia kwa mwenzangu kwa niko nasali, nikafanya hivi, akafanya eti haijuzu.
wakati wa iqama? Sawa. Ukifanya sawa, ukiacha sawa, sio nguzo. Naam. Ukifanya sawa, ukiacha sawa, sio nguzo. Ni kama adhana imetoka huko chini kwa Alhabibi Sheikh Bizibana Zubair, Allah muhifadhi, hapa wewe umeisikia, halafu na wewe hapo unatoa tena nyingine na unataka kuswali, wenzako wamekwisha swali huko, lakini umetoka huko umeisikia. Kama umesikia, fika kimswala swali. Naam. Nimeshasikia maulizo kama tatu manne, sijaulizwa ulizo shekhe, mimi mme wangu ni kadha kadha, je nifanyeje ili anipende? Yes. Naam. Uliza mama.
Kama hivi siku za swaumu zisharuka,
Naam.
kama haukujaliwa kuzifunga lakini hazijaisha, unaweza ukafunga nusu zenye
Naam. Naam.
Hii siku 10 za Dhulhijja, eh? Kwanza hakuna dalili hata moja inajuzisha hilo. Nimetafuta mimi mpaka hadithi dhaifu nimekosa, lakini dalili tunayo ni kwamba ni wakati wa kutenda matendo mema, ndiye maana twafunga. Naam, dada yangu nimekuona hapa ulipo. Nakumbuka chakula ulinipikia miaka mingi nyumbani kwako Avenue Bweru numero 33. Kwa hiyo nimekuona dadangu. Haya. Naam. Unaweza ukalipa. Naam. Naam, uliza. Naam. Mada nyingine uliza bibi. Salaam, nisaidie kusikia.
Nataka kuuliza, kuna wakati tunasikia wanasema kuwa fulani ana kufuru, fulani ana kufuru. Tunataka kuuliza kufuru maana yake ni nini?
Fulana na nini?
Maana yake ana kufuru, tunataka kujua sisi tunaweza tukapata kufuru aje?
Ah, fulana na kubuli eh? Ni kweli? Haya, hii ni zawadi Mwenyezi Mungu anamzawadia mja wake mwema. Na kama nisingehofia ushahidi, basi ningetoa ushahidi mkubwa wa hayo mambo ya kubuli. Ukitaka kuwa na kubuli, mpende Mwenyezi Mungu, acha mambo ambayo yanamudhi Mwenyezi Mungu, utakuwa na kubuli inshallah. Kina mama, mimi nilikuwa Dar es Salaam nikamsikia shekhe wangu mmoja yuko anaongea na simu, inaonyesha kuna uwanja mulikuwa mnautaka, halafu ule uwanja mulikuwa hamjakamilisha pesa na siku za kulipa zikawa zinakaribia. Akajitokeza binti mmoja akalipa zile milioni zote zilizokuwa zimesalia. Kwa hiyo uwanja ule ukawa upo chini yenu. Lakini sijui bihajati tu, labda hakutaka ni uchape ule msosi. Nina video fupi nimerushiwa, tena nimerushiwa na mtu toka Tanzania, inaonyesha mliwakaribisha watu kwenye hoteli sijui inaitwa Royal nini, Royal Palace. Basi nikawa ninatazama nikasema, maskini ningeshirikishwa ningepata ubwabwa kidogo hapo. Sasa kina mama, mumefikia nafasi ya kupata uwanja mwingine kwa nguvu zenu, kwa nguvu zenu, baada ya Mwenyezi Mungu kusaidieni. Hivi hamuoni umuhimu wa eneo lile mkaanza kuchanga pesa ndondondo sisururu kidogo kidogo, ili mjenge lile jengo zuri sana, jengo zuri sana, jengo zuri sana. Lile jengo itakuwa ni kumkomboa mama wa Kiislamu kutoka katika fikra mgando zinazoonyesha kwamba mwanamke wa Kiislamu hawezi kufanya jambo. Si kweli. Lile jengo nilivyoliona ni moja katika majengo mazuri sana, yatakupandisheni hadhi kwa Mwenyezi Mungu na kwa walimwengu. Mnafurahi siku zote mabinti zetu wanapokwenda kujifungua wanazalishwa na hawa manasara. Kwa nini kina mama wakanyosha? Hamuwezi kuionyesha Buyenzi, mlishindwa tunafanya. Kwa nini? Hivi mnadhani ulimwengu huu utaweza kuendelea bila nguvu zenu?
Tusiendelee kuwa na mtazamo finyu, tuwe na mtazamo wa maendeleo. Hebu likumbatieni jambo hilo. Lile jengo likijengwa na likikamilika, mi sidhani kwamba kuna nchi ya Afrika niliyotembelea nitakuta jengo liko kama lile. Mtaheshimika. Na mimi nimegundua matajiri, kama kuna jambo wanalipenda ni wao kujua umeishafanya nini.